Tunaingia katika somo la leo. Jamani, somo la leo linaitwa kurudi kwenye misingi ya kanisa. Kurudi kwenye misingi ya kanisa. Mafundisho katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kurudi kwenye misingi ya kanisa. Unaweza ukaweka dash au unaweza ukaweka semicolon. Mafundisho katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tutakuwa na mfululizo wa kufanya exposition kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tumetoka wiki mbili zilizopita kuwa na sikukuu ya Pentecoste. Tulikuwa na semina tarehe 4 mpaka tarehe 8, na tarehe 8 ikawa ni hitimisho, ilikuwa ni siku ya Pentecoste. Siku ya Pentecoste ni siku 50 kutoka kufufuka kwa Yesu, kutoka Pasaka ni siku 50. Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 6. Tukawa na somo zuri sana kuhusu Roho Mtakatifu. Baada ya somo hilo au wakati tu linaendelea, Bwana akasema nami nifundishe kuhusu kazi hizo za Roho Mtakatifu kwenye kanisa la kwanza. Ndio maana ninasema tunarudi kwenye misingi ya kanisa. Usipojua msingi, hutajua huku juu ufanye nini. Kwa hiyo tunarudi tunajifunza wale kanisa la kwanza walifanya nini. Kwa hiyo tutakuwa tunapitia kitabu cha Matendo ya Mitume na somo kubwa nimeliita kurudi kwenye misingi ya kanisa. Kwa hiyo turudi, tutafakari, tuwaze kwa pamoja. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa na daktari wa binadamu anaitwa Dr. Luka. Mmoja wa waandishi mimi nampenda sana Luka, sijui kwa sababu ni dokta mwenzangu. Kiliandikwa na Daktari Luka. Huyu daktari alikuwa ni daktari wa magonjwa ya binadamu kabisa. Wakolosai 4:14. Naomba nisomee BHN kama unaweza kunisomea BHN. BHN imeeleza vizuri, imemwita kabisa daktari. Wakolosai 4 mstari wa 14.
Luka daktari wetu mpenzi na Dema wanawasalimuni.
Luka daktari wetu mpenzi. Najua Kiswahili cha zamani imeandika tabibu. Sasa huyu kaweka kabisa tabibu, sio mganga wa kienyeji jamani, ni daktari. Biblia za Kiingereza nasema physician, na Easy to Read version yenyewe inaisema kabisa doctor. Kwa hiyo ni physician ni doctor. Kwa hiyo huyu Luka ndio aliandika katika kitabu cha Wakolosai, anasema habari za kusalimiwa kwa kanisa la Wakolosai, anasema daktari mpendwa anaitwa Luka na wasalimia. Huyu alikuwa ni mwandishi wa kipekee wa kutoka nje ya Wayahudi katika Biblia, vitabu vya Biblia. Huyu ndio mwandishi mataifa, a Gentile pekee katika uandishi wa Biblia. Wengine wote ni Wayahudi kasoro Luka. Ndio uniqueness ya huyu jamaa. Inaaminika alikuwa ni kutoka kwa Wayunani, alikuwa ni Mgriki, ni Wayunani. Na inaaminika alizaliwa, aliokoka katika lile kanisa alilokuwa anachunga Paulo pale Antiokia, Antiokia ya Syria. Mnafahamu pale ambapo wanafunzi waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza, lile ambao Barnaba alikwenda kumchukua Paulo kule Tarso, wakaja kulichunga kwa mwaka mmoja, wakafundisha wanafunzi wakaanza kuitwa Wakristo kwenye ile kanisa.
Na yeye inasadikika alikuwa ni miongoni mwa washirika pale, na inaaminika alikuwa ni disciple wa Paulo, alikuwa ni anafundishwa na Paulo. Na Paulo aliamua kutembea na daktari. Wengine wanakwenda, haijaandikwa kwenye Biblia, lakini wanatheolojia scholars wengi wengine wanaamini ni kwa sababu alikuwa na matatizo pia ya kiafya Paulo. Kwa alikuwa anapenda tembee na daktari. Ila hakuwa tu daktari, alikuwa ni mhubiri mwenza. Yaani katika masuala ya kufundisha na kuweka vizuri, actually alikuwa msaidizi kama kina Timotheo pia. Alikuwa anatembea na Paulo kwenye shughuli za kuhubiri. Tutakwenda kujifunza kwa undani baadaye kidogo. Kwa hiyo hakuwa Myahudi na alikuwa anasafiri na Paulo sana tu. Na kuonyesha kwamba alikuwa anasafiri na Paulo ni hasa tunakuja kugundua tunapofika kwenye Matendo sura ya 16. Naomba twende Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 10. Hebu tuanze tu mstari wa kwanza kidogo, alafu baadaye nitakwambia turuke. Version yoyote, unaweza ukatumia version yoyote. Matendo ya Mitume sura ya 16.
Basi akafika Derbe na Listra,
Akafika, unasema lugha ya mwandishi anasema akafika, yani Paulo anamuelezea Paulo akafika Derbe, eh?
na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini baba yake alikuwa Myunani.
Sawa. Endelea.
Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani.
Okay.
Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile,
Walipokuwa wakipita, anatumia lugha ya kwamba yeye anajitoa. Walipokuwa, alipokuwa, walipokuwa. Twende mstari wa 10.
basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia.
Tukataka kutoka kwenda Makedonia. Anaanza kutumia wingi. Mwandishi huyu wa kitabu anaanza kujiingiza na yeye kati ya wale wanaosafiri na Paulo. Soma, endelea. Tukatoka.
Tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema.
Tuliona hakika Mungu ametuita na mimi ni mmoja wa wahubiri. Tunafanya kazi na Paulo.
Basi tukang'oa nanga
Basi tukang'oa nanga kutoka Troa.
kutoka Troa tukafika Samothrake.
Unaweza ukaendelea. Basi nitaka kukuonyesha tu kwamba huyu mwandishi anaanza kuonyesha wingi, kutumia we. Tukafanya, tukasikia, tukajiona, tukaona Bwana ametutaka twende huku, tuka, tuka, tuka. Na hiyo unaanza kuiona kwenye Matendo ya Mitume 16 mstari wa 10 na kuendelea. Huku nyuma alikuwa anasema waka, aka, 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 Paulo aka na watu wake wakaondoka, wakaenda mahali fulani. Ametumia wao. Sasa hapa anatumia sisi. Na kwa hiyo hii ilikuwa ni kwenye safari ya pili ya umisheni. Safari ya kwanza amemwelezea tu Paulo. Unaweza ukasoma kuanzia sura ya 13 ile safari ya kwanza anapoitwa Paulo, wala hajiweki yeye kuwa pamoja naye. Kwa hiyo anaelezea tu Paulo akaondoka, sio walikuwa na Barnaba wakafanya hivi, wakatoka pale wakaenda Kipro, sio wakatoka wakaenda wapi, wakaenda. Ile safari ya kwanza hakuwa pamoja nao. Kwenye safari ya pili tunaona anawajoin akiwa kwenye mji unaitwa Troa. Kwa hiyo nataka tu kukuonyesha kwamba huyu mtu alikuwa ni, tunasema ni companion ya, au ni co-worker. Alikuwa ni mtendakazi pamoja na Paulo, walisafiri pamoja. Na tunamuona sasa alikuwa na Paulo mpaka mwisho wa maisha yake Paulo. Timotheo wa pili, kitabu cha mwisho kabisa cha Paulo, ndio waraka wa mwisho wa Paulo alioandika akiwa kwenye anakaribia kufa. Timotheo wa pili mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 11.
Luka peke yake yuko hapa pamoja nami.
Luka peke yake yuko pamoja na a physician. Wow. Great physician. Huyu daktari yuko pamoja na mtumishi wa Bwana. Anasema Luka peke yake yuko pamoja nami. Nataka tu kukuonyesha kwamba alikuwa ni loyal friend. Yaani ambaye alijiungamanisha na Paulo wakafanya kazi pamoja. Kwa hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume, kwa maneno mengine, kuanzia safari ya pili anapomwelezea Paulo ya umisheni, Na yeye alihusika, anaeleza kitu ambacho alikiona. Yaani hayo anayoyaandika sio ya kusimuliwa, ni ya kuyaona mwenyewe. Tukaondoka hapa kukatokea hili. Kwa hiyo matukio kuanzia safari ya pili ya umisheni ya Paulo, Luka tunamuona akiwa anasafiri na Paulo. Na kuanzia hapo mpaka hata kwenye nyaraka zipo, anasema Luka yuko pamoja na mimi, Luka anawasalimia. Umeona Kolosai pale anasema Luka anawasalimia. Kwa hiyo akawa sio tu mwandishi, alikuwa ni co-worker. Sasa tunaamini, na mimi naamini kabisa kwamba Luka alikuwa ni mwandishi mwenye ujuzi. Kwanza alikuwa msomi, alikuwa ni daktari. Unajua Wayahudi walikuwa udaktari umetoka kwa Wagiriki sana. Wagiriki walikuwa ni watu mahodari, ndio hata tulikuwa tunaambia leo mafilosofa wazuri walikuwa ni wasomi wazuri wa Greek. Kwa hiyo mmoja wa wasomi ni Dr. Luka. Akakutana na dokta wa theolojia, mwanasheria mbobevu Paulo. Unaweza kaona tu hata muunganiko wao. Na by the way, kuna wa scholars tunaamini katika kuandika hivi vitabu alivyokuwa anaandika, Paulo alikuwa na mkono wake. Unajua hiki kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa kati ya mwaka 60 hadi 65. Hapo. Mwaka kabisa hesabu hivi sasa tuko 2025, ule mwaka 60. Ndio kitabu kati ya 60 hadi 65. Kipindi hicho ndio Paulo yuko gerezani. Ndio anasema tuko naye hapa. Kwani atashinda tukamwambia hivi brother hapa sasa tunaandikaje hapa? Kithiolojia imekaje? Kuna maskola tunaamini kwamba alikuwa pia kuna vitu alikuwa anavipata madini anapata kwa Paulo. Sasa yeye alikuwa ni mwandishi mwenye ujuzi, alikuwa ni mwanahistoria. Actually kitabu cha Matendo ya Mitume ni historia ya kanisa. Na ndio maana nasema turudi kwenye historia ya kanisa. Historia manake inaeleza matukio chronologically, hatua kwa hatua, kwamba tulitoka hapa ikatoka hapa ikaenda hapa ikaenda hapa ikaenda hapa. Sasa mtu anatoa historia ya matukio. Na ni nzuri sana kusoma kitabu cha historia kinanoga, kwa sababu kina maelezo yanaoana. Wewe nenda kasome Mithali ndio utajua. Mara ametoka kuongea nzige, si mara ametoka buibui. Anasema hey, sasa hapa naunganishaje huo mstari na buibui? Mara anasema sijui mchwa, sijui nini, napenda vitu visaba, naam vitu vingapi. Alafu akitoka hapa amesema mwenye hekima. Sasa wapi na wapi? Yaani vitu unajua vitabu vingine, au nenda kasome kitabu cha unabii, utaona walikuja wadudu fulani wenye macho saba na mapembe ya kutisha. Sasa historia ni kitabu kizuri pia kusoma historia. Sasa Matendo ya Mitume ni moja ya vitabu vya historia. Kwa hiyo aliandika ni mwanahistoria mwangalifu, na nitakusomea maandiko fulani hivi yanaonyesha alikuwa ni mwangalifu. Lakini tunaamini alikuwa ni mwanatheolojia pia, alikuwa amefundishwa, alikuwa ni disciple, alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo. Kwa hiyo amebobea, kama ni kujifunza theolojia amefundishwa. Na unajua Paulo ni mmoja wa wanatheolojia waliopata mafunuo makubwa sana ya kuunganisha mambo ya Agano la Kale na Agano Jipya. Katika mafunuo, nakumbuka ameandika vitabu, nusu ya vitabu vya Agano Jipya vimeandikwa na Paulo. He was a very great scholar. Sasa kukaa ukitembea na waridi na unakuwa waridi. Yaani unaweza ukakaa na mimi alafu ubaki tu uko hoe hai. Mimi haiwezekani. Ndio. Kutakuwa na shida. Yaani mimi nikufundishe, nikuelekeze, hubadiliki. Hilo jiwe hilo. Inabidi bana, nitakwambia twenda katafute basi anaweza kukutoa hapo ulipo. Na nashukuru mimi nafahamu hata watu waliokubali kuwa wanafunzi wangu, I know watu ambao nawamenta na wafahamu mambo yao yako vizuri. Sasa huyu bwana alikuwa mwandishi mwenye ujuzi, mwanahistoria mwangalifu, lakini mwanatheolojia aliyevuviwa, ana upako kabisa. Aliandika vitabu viwili, kitabu cha Luka, Injili ya Luka, na aliandika Matendo ya Mitume. Hivyo ndio vitabu alivyoandika Dr. Luka, Matendo ya Mitume pamoja na ile gospel ya Injili.
Sasa unaweza kujiuliza, sasa Yesu alimwona wapi? Yeye hii mpaka kaandika na kitabu cha Injili moja hapo. Unajua walikuwa wanaandika wabobevu kina Matthew, Mathayo, Marko, Yohana. Sasa na Luka huyu mataifa huyu naye akaandika kitabu cha gospel, Injili, ambao ni Luka. Na moja ya vitabu viandikwa vizuri sana gospel iliandikwa vizuri sana ni Luka, nikwambie ukweli kabisa. Yaani imeandikwa kisomi kweli kweli. Hebu nisomee Luka 1 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu.
Nampenda kwa sababu yani unajua uandishi wa msomi utajua tu. Kuna watu wengi wamejitahidi kueleza hizi habari za huyu Bwana Yesu. Wengi wametia mikono na mimi sasa. Hebu endelea.
Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona.
Kwa hiyo Luka hii ninaiandika kitabu cha Luka hii habari za Injili, nimepata hadithi kwa wale walioyaona.
Na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ndio.
Nimeona vema mimi nami.
Na mimi nikaona,
kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote.
Nimejitafutia usahihi, nimefanya research. Biblia za Kiingereza inasema kabisa nimefanya research. Kwa hiyo jamaa alikuwa ni mpiga research mzuri. Nimejitafutia.
Nimejitafutia kwa usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo.
Tena kwa usahihi, hamna mbambamba. Ninachokwenda kueleza ni ukweli mtupu.
Nimeona kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Nikuandikie Theofilo mtukufu. Barua hasa hizi, maandiko ya Luka, kitabu pamoja na Matendo ya Mitume, kitabu cha gospel pamoja na Matendo ya Mitume cha kihistoria, aliandika kwa ajili ya mtu mmoja anaitwa Theofilo. Nitakuelezea baadaye Theofilo alikuwa nani. Lakini anamuaddress Theofilo. Malizia.
Upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa.
Huyu jamaa inaonekana alishafundishwa. Huyu Theofilo alikuwa amefundishwa habari za Yesu. Sasa anasema nataka nikuongezee madini, ufahamu uweze kujua habari za Yesu. Mpaka 4 umemaliza. Twende kwenye Matendo ya Mitume 1 na yenyewe soma 1 mpaka 3.
Katika kitabu kile cha kwanza naliandika Theofilo.
Anamwambia Theofilo katika kile kitabu cha kwanza ambacho ni cha Luka, naliandika
katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha.
Focus yangu ilikuwa kwa habari ya yale ambayo Yesu alianza kufanya na alianza kufundisha. Kwa hiyo matendo yake na mafundisho yake niliandika kwenye kitabu cha kwanza kile aliyoanza kufanya. Sasa
hata siku ile alipochukuliwa juu,
ndio
alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kutesa kwake, ya kwamba yu hai, akawatokea muda wa siku 40 Ndio, na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
mpaka mstari wa 3. Sasa nafikiri unaona mahusiano Vyote vimekuwa addressed kwa mtu anaitwa Theofilo. Sawa? Kwa hiyo vitabu hivi viwili ni kazi ya mtu mmoja. Ina volume ya kwanza na volume ya pili. Volume ya kwanza ilikuwa ni kuhusu huduma ya Yesu. Volume ya pili ni huduma ya wanafunzi au mitume wa Yesu, kanisa aliloliacha Yesu. Kwa hiyo ninaunganisha, anasema ninaunganisha, nilikuandikia kwanza habari za Yesu alivyofanya na alivyofundisha, na sasa anaandika kwa habari ya kanisa ambalo kwa maneno mengine ni wanafunzi au mitume ambao Yesu aliwaacha. Kwa maneno mengine, mwendelezo wa huduma ya Yesu kupitia kanisa. Nilikufundisha kwanza Yesu alivyoanza mpaka alipokufa na kufufuka. Sasa nakufundisha baada ya hapo huduma yake ilipelekwa vipi na hawa walioipokea. Haya. Kwa hiyo kwenye Luka ni Roho Mtakatifu katika huduma ya Yesu, Matendo ya Mitume ni Roho Mtakatifu katika huduma ya kanisa. Mlengwa ni Theofilo. Haijulikani vizuri kwamba huyu mtu alikuwa ni nani, Biblia haisemi Theofilo. Ila Luka 1:3 tumesoma anaitwa mheshimiwa au mtukufu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mashuhuri, ni mtu maarufu. Inawezekana hata ni afisa katika dola ya Kirumi. Ila kinachoaminika alikuwa ni mataifa. Kwa sababu hizi habari za Yesu yeye nani wapi na wapi hazijui. Kwa hiyo lakini amefundishwa, inaonekana alikuwa ni Mkristo aliyefundishwa tayari, mtu mkubwa maarufu maalum. Hata leo kuna watoto wenye walio na maokoto wanafundishagwa na mwalimu mmoja tu, au si hata sasa hivi sisi tulisoma za Kayumba wote mnaburuza huko vumbi, mnakalia shida kweli. Wenye nazo namuita tu mwalimu na kaa na kufundisha. Ha? Ananicheka mwalimu Banyikwa. Nimesoma shule za Kayumba wewe. Unafikiri hata Kiingereza hiki tu Mungu ametupa neema hisi. La! Pigwa Kiswahili kweli kweli, yani mpaka darasa la pili si la tatu ndio tulikuwa tunaanza Kiingereza. Za ze zizo zu eh. Ze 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 goti. Ah, ila Mungu ni mwema hisi. Mungu aliyetutoa matopeni huko. Mimi kweli wanajishangaa. Nafika mahali nasema Mungu. Mungu umenitoa. Kwani ukiniona sasa hizo unaonaje? Si kama bonge tu la jamaa fulani hivi limeendaenda Ulaya sana au? Nawatia moyo. Mtaenda tu Ulaya. Juzi ameenda nani huyo? Hakuambia. Yuko hapa, ametoka hapa. Dr. Catherine, si niwaambia ameenda Ulaya. Hivi mnajua nani sasa hivi yuko wapi? Neema Loi. Yuko China. Hivi ninavyoongea. Na mnajua aliwashuhudia passport alipataje? Si aliwashuhudia hapa. Kimiujiza miujiza tu akakosa trip moja ya kusindikiza mtu kwenda kutibiwa nje. Na Mungu akawa, mtu mmoja akajitolea akasema bwana, kumbe una hata passport wewe. Sasa una hata mivuko kama hii, akamtengenezea akamwambia chukua hela, kamfanyia mpango akapata passport. Juzi kaja hapa amechanganyikiwa, baba tayari imejibu. Nikamwambia itajibu sana tu mwanangu, hiyo ndio unaanza. Neema Loi Masai wa watu saizi yuko na kula bata huko China. Atakuja kuwasimulia mwenyewe. Sawa eh? Kwa hiyo mtaenda tu wanangu, wala msipate shida. Ulaya hamna kitu kidogo sana kama kwenda Ulaya. Yaani msipate shida. Ukitembea na waridi na wewe utanukia nukia waridi. Sasa huyu alikuwa ni mataifa, ni afisa wa Kirumi inasadikika, huyu Theofilo. Na kusudi la kuandika tumeshaliona, anataka kumjulisha kwa undani na kwa uhakika mambo aliyoyafundisha Yesu na maisha ya Yesu, ya huduma ya Yesu. Lakini katika historia kwa uhakika anataka kufundisha historia ya kanisa la kwanza, mwendelezo wa huduma ya Yesu aliyoifanya kwa kupitia kanisa. Na ndio maana mimi nasema turudi kwenye misingi ya kanisa. Tunataka tuliangalie kanisa lilivyoanza, Yesu alivyopaa, kanisa aliloliacha lilifanya fanya nini. Kuna vitu vya kujifunza wanangu. Na ukweli kabisa ni matendo. Wengine watu wanasema matendo ya mitume, wanasema matendo ya Roho Mtakatifu kupitia mitume. Ni kuhusu Roho Mtakatifu. Kama unataka kuijua theme kubwa ya kitabu cha Matendo ya Mitume ni Roho Mtakatifu, utendaji wake kupitia wanafunzi wa Yesu, kupitia kanisa. Kwa hiyo tutakachokuwa tukidadavua ni kuona yale mambo ambayo kwa uhalisia baada ya kujazwa Roho Mtakatifu tulijifunza habari za ujazo wa Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu walitembea naye na mambo makubwa yakatokea katika kanisa. Ngoja nikwambie, wanatheolojia tunafahamu watu wasiopenda habari za Roho Mtakatifu hawapendagi kusoma Matendo ya Mitume. Tena wengine wanasema tu it's just a historical book, hakuna theological, hamna doctrine. Si kweli. Mimi nishajifunza Acts as a theological book. Kuna mambo kabisa ya kiroho, doctrine zimo. Mojawapo ni Roho Mtakatifu. Na kwa sababu watu wamemkataa Roho Mtakatifu, hawataki kusoma Matendo ya Mitume. Wengine wanasema yalikuwa ni ya zamani. Yaani mimi nataka hiyo falsafa niondoe, kwamba yaliyotendeka pale Roho Mtakatifu kushuka. Kwani alikuwa hayupo Roho Mtakatifu duniani?
Hamsikii kina Daudi alikuwa anashukiwa na Roho Mtakatifu? Eh? Hamjawahi kusikia? Sasa kwani cha ajabu nini kushuka kwa wakati wa Daudi, kushuka kwa kanisa la kwanza, kushuka kwetu sisi leo? Kuna shida gani? Watu wametafuta, yani ni watu tu wanakwepa kumwelezea Roho Mtakatifu. Sasa mimi nataka tumdadavue Roho Mtakatifu kweli kabisa. Wanangu, series za safari hii ni Roho Mtakatifu anavyofanya kwa kanisa. Mmejazwa siku ya Pentekoste, wengine mmejazwa tena. Sasa ninataka niwapeleke ndani ya Roho Mtakatifu, mjue Roho Mtakatifu anavyobadilisha, anavyofanya transformation. Na kama ulikuwa bado hujajazwa, ni kipindi hiki tena cha hizi series, nitakuombea tena. Roho Mtakatifu hajatoka na mtumishi aliyetuhudumia. Roho Mtakatifu yupo. Na hapa nataka tumpe heshima yake na nafasi yake Roho Mtakatifu. Sawa wapendwa? Kwa nini umuhimu wa kitabu cha Matendo ya Mitume? Leo naweka msingi tu, inawezekana hata nikaishia kwenye msingi alafu nikaanza wiki zinazokuja, lakini twende tu. Kwa sababu nisipokupa haya mambo ya msingi, unaweza usione hata kiu na hamu ya kujifunza kitabu cha Matendo ya Mitume. Umuhimu wa kitabu cha Matendo ya Mitume na muhimu aina nne. Namba moja, ni kiunganishi au kinaunganisha kitabu cha Matendo ya Mitume kinaunganisha injili ya Yesu na huduma ya kanisa. Yaani hiyo hakuna kitabu kwenye Biblia kingine utakachokisoma, utakachojifunza kinachounganisha huduma ya Yesu na huduma ya kanisa. No. Nenda kwenye Matendo ya Mitume. Wengine mpaka wanaita ni transitional book. Ni kitabu cha mpito cha kuunganisha huduma ya Yesu na huduma ya kanisa. Lakini pia kinaunganisha injili kwa Wayahudi na injili kwa mataifa. Jinsi ambavyo kulikuwa na U-turn. Na ndio maana utakuta kina Petro mle wanababaika Wayahudi kwenda kwa mataifa. Mungu anapiga U-turn, anapiga transformation ya ajabu sana. Sasa kama unataka kujua injili ilifikaje kwa mataifa, soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Wewe mataifa, wewe sio Myahudi, ni mataifa kwa mujibu wa Wayahudi. Ila ni Myahudi wa kiroho, si ndio? Ndio, lakini kikweli kikabila wewe ni mataifa, sisi wote mataifa. Kwa Myahudi sisi wote ni Gentile. Sasa namna gani injili ilitoka kwa Wayahudi kwenda kwa, kama unataka kusoma ni kitabu cha Matendo. Ukikwepa tu hicho upati muunganisho. Hebu fikiria, ulishawahi kufikiri tungetoka tu gospel Yesu alafu tukaingia kwenye nyaraka za Paulo? Unasikia tu natamani kitabu cha Warumi, natamani kuja kwenu. Hata sasa hujui hata alianzia anzia wapi. Nitakufundisha tena kitu kingine kizuri hapa. Hivi tuanza kusema tu salamu watakatifu mlioko Efeso. Unasema hivi sasa kutoka kwa Yesu pale kulitokea nini mpaka Paulo huku? Hata kuokoka kwa Paulo usingejua. Labda kwenye zile shuhuda zake ndani ya vitabu alivyokuwa anaandika. Kwa hiyo Matendo ya Mitume inaunganisha injili ya Yesu na huduma ya kanisa. Kama unataka kitabu cha kusoma vizuri ujue ni hiki. Kwa hiyo ni mwendelezo wa injili baada ya Yesu kupaa. Waliopokea kijiti walifanyaje? Kwa hiyo Matendo ya Mitume ni mwendelezo wa injili. Ukikikwepa hicho hutajua injili iliendeleaje. Ndio maana naambia back to the foundation. Tunarudi kwenye misingi ya kanisa. Jambo la pili, Matendo ya Mitume kinaelezea historia ya kupanuka kwa kanisa kijiografia. Hamna kitabu kingine. I take it from me. Soma gospel zote na nenda ukarukie kwenye nyaraka za Paulo. Utakuta historia ya kanisa kwa uzuri. Mwanahistoria Dr. Luka akaweka historia vizuri kwamba toka na paa Wakapokea kijiti, mambo gani yakafanyika? Kwa hiyo kanisa likaanza kupanuka kutoka kifupi. Sura ya kwanza inaonyesha wako Yerusalemu, na sura ya 28 na vitabu 28 ina sura 28. Sura ya 28 inamuonyesha Paulo yuko gerezani Rumi. Yuko Rumi, injili imeshafika Rumi. Unajua Rumi manake ilikuwa ndio dola ya Kirumi, na pale Rumi ndio kwenye kiini. Ni kama leo useme tumefika Dar es Salaam au Dodoma, the capital city of Tanzania. Kuanzia pale ndio kuna mawizara yote na kama utawala wote mnafahamu ni Dodoma. Ukitaka kwenda sasa hivi wizarani unaenda wapi? Wizara ziko Dodoma. Kwa hiyo mambo yalikuwa yanapikwa ya dola ya Kirumi yalikuwa yanapikwa pale Rumi, Rome. Sasa kitendo cha injili kuingia Rumi, umefika kwa mataifa yote duniani, maana alikuwa ndio mbabe wa dunia kipindi hicho wa Rumi. Kwa hiyo anatuonyesha jinsi ambavyo injili ilianza pale Yerusalemu, ikaanza mataifa mengine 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 mengine. Na bahati nzuri Paulo ambaye ndio alikuwa ndio mwenza wake, wamepigana injili kote huko. Safari ya pili nimekwambia ya missionary wameenda pamoja. Safari ya tatu inasadikika mpaka kulikuwa na safari ya nne, nitakuja kufundisha huko baadaye. Lakini injili ilivyopanuka kijiografia, wewe ungejuaje ilifika kwa Waefeso lini? Waefeso, macho yenu yatiwe nuru mpate kuyajua, mjue siri zote. Hivi hawa Waefeso hawa walitokea wapi? Hutaweza kujua. Kwa hiyo ni Yerusalemu hadi Rumi, au Yerusalemu hadi ulimwengu wa mataifa. Historia ya kanisa kijiografia kupanuka unaipata kwenye Matendo ya Mitume. Jambo la tatu, Matendo ya Mitume kinatoa mkazo wa nafasi ya Roho Mtakatifu katika huduma. Mkazo wa nafasi ya Roho Mtakatifu katika huduma ya kanisa. Nimekwambia nataka turudi kwenye misingi ili tujue Roho Mtakatifu alivyofanya kazi. By the way, scholars tunaamini hivi. Ngoja nikushtue kidogo. Unajua hapa wale ambao hampendi kujifunza kwa namna hii, mtaona nawaboa. Sasa nataka kumilipuko tu na miemko hapa. Pokea. Becoming a millionaire now now. Hebu turudini na mange tujifunze. Yaani kabisa katika hii kipindi nimeomba Mungu anisaidie. Nitaenda taratibu, nitakufundisha kabisa. Na mimi nitaiga, kuna watoto wangu wanaiga wanafundisha taratibu. Kina Kibasa na kina Dr. Nehemia. Sitaki miemko. Mimi nataka sawa, sauti yangu inaweza ikawa na ni toni tu, ni vocal yangu ndivyo ilivyo naye. Usipate shida, lakini nataka nikupeleke taratibu uelewe. Sasa nikushtue kitu. Roho Mtakatifu ametajwa mara 56 kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume peke yake. 56 times. Citation za Roho Mtakatifu. Reference za Roho Mtakatifu mara 56. Vitabu vya Injili vyote vinne pamoja na cha Luka mwenyewe mara 34. Sasa utaona nakupa uzito wa Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Yaani Injili zote nne, Mathayo, Marko, Yohana na Luka, Roho Mtakatifu kutajwa, Roho Mtakatifu ametajwa mara 34, wakati Matendo ya Mitume peke yake 56. Ngoja nikushangaze, Paulo, ukisoma zile nyaraka ndefu za Paulo, mnazifahamu nyaraka ndefu za Paulo? Warumi pamoja na Wakorintho wa kwanza ndio nyaraka ndefu za Paulo. Zote unaziunganisha hizo ndefu, Warumi na Wakorintho wa kwanza. Roho Mtakatifu Paulo mwenyewe amemtaja mara 45. 45. Sasa kama unataka kusoma Roho Mtakatifu kasome nini? Si Matendo ya Mitume? Eti. Mimi nakuchochea tu nikuonyeshe thamani ya kitabu cha Matendo ya Mitume kilivyo kimesheheni masuala ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu Tunajifunza nafasi yake kwa kanisa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Jambo la mwisho, kinasaidia kujua vyema nyaraka za Paulo. Kama unataka kuzijua vizuri nyaraka za Paulo, soma kwanza Matendo ya Mitume. Manake akisema Waefeso, utajua alikwenda kwenye, ilikuwa ni kwenye safari ya kwanza, ya pili au ya tatu, na mambo gani yalitokea wakati akiwa pale Efeso. Kuna vingine anaeleza kwenye nyaraka, anasema kama nilivyokuja kwenu. Sasa utajua lini hiyo reference ya kama ungepata kama sio Matendo ya Mitume? Kwa hiyo kwa wale ambao ni serious Bible scholars, I challenge you, kama unataka kujua vizuri, kuzisoma na ukazielewa vizuri nyaraka za Paulo, anza na Matendo ya Mitume uone hilo kanisa lilifunguliwa funguliwa namna gani, kwenye mazingira gani. Mangine alipigwa kule, mangine walimweka gerezani, wengine kuna mahali wachawi, alichana vitabu, sio alifanyaje, mambo mengine anazungumza kwenye nyaraka yaliyotokea wakati. Nafikiri nahisi sasa hapo ni mimi, kwa sababu nimekwambia tunahisi kwamba Paulo alimsaidia pia vitu vingine kuandika. Mhubiri mwenza Dr. Luka ambia we nenda kwenye engo hii, mimi nitakuja kuandika nyaraka zangu, we nenda kwenye. Sasa nikarudie rudie mwenzangu mpendo hapa ameandika hata hilo desa. Sasa ndio ukaandike copyright alichoandika mwenzio. Ni mimi tu, hayo ni mimi nimesema, eh? Ni mimi nawaza kwa sauti, sawa eh? Kinasaidia kujua nyaraka za Paulo. Haya, twende kwa dakika kama 10 hivi niweke misingi angalau kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa tutaanza na sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 26. Inawezekana nisimalize nikamalizia next time, lakini nikusaidie kidogo tu mambo ya msingi. Ya mstari wa kwanza hadi wa 11 wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza inaweka hasa utangulizi wa kitabu, lakini kuna mambo ya kujifunza. Alafu mstari wa 12 hadi wa 26 tunaona maandalizi ya ujio wa Roho Mtakatifu. Lakini sana nataka ni focus mstari wa 8, nikupe summary fulani nzuri sana ya kitabu cha Matendo ya Mitume. The key verse, yaani mstari wa muhimu sana ambao unatoa ni kama summary, inatoa yaliyomo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ni mstari wa 8. Sura ya kwanza mstari wa 8. Naomba nisomee.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Okay, cha kwanza ni kupokea nguvu. Nimeambia unapotaka nguvu za Roho Mtakatifu jifunze kitabu cha Matendo ya Mitume. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
juu yenu Roho
Ni maneno ya Yesu mwenyewe. Ehe.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu,
Ndio. Mtaanza Yerusalemu, mtakuwa mashahidi hapa Yerusalemu.
Na katika Uyahudi wote,
Na katika Uyahudi na Samaria,
na Samaria, na hata mwisho wa nchi.
Na hata mwisho wa nchi. Sasa ngoja nikusaidie. Sura ya kwanza hadi ya 7 ya Matendo ya Mitume ina concentrate injili ya Yesu Yerusalemu. Wanafunzi wakiwa mashahidi pale Yerusalemu. Utasikia tu mengi wamekamatwa, wakaenda Sanhedrini, baraza la Wayahudi wakaita, wakawapiga, wakacharaza charaza viboko kidogo, wakaambia msinene, alafu wakarudi kwa watu wao, wakaomba, kanisa likaomba. Alafu baadaye Anania pale akafanya, akaleta za kuleta, akadedi, akafa.
Na vitu kama hivyo. Inaenda inaenda, Stefano na yeye akiwa ni nini akapigwa, afani vurugu mechi za Yerusalemu. Sura ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 7 ni injili pale Yerusalemu. Kuanzia sura ya 8 ni Yuda na Samaria, ile ya Uyahudi na Samaria, ile Yesu aliposema mkitoka Yerusalemu mtaenda. By the way, sura ya 7 kizaazaa cha mateso kinaingia, na kanisa ndio wanazinduka kwamba oho, tuliambiwa tukitoka Yerusalemu twende Uyahudi na Samaria. Sasa Uyahudi na Samaria, nenda kasome mwenyewe kabisa kuanzia sura ya 8 mpaka ya 12. Mchezo uko Uyahudi na Samaria, Uyahudi Samaria, Uyahudi na Samaria, kasoro kidogo tu sura ya 9 ya 10 zinaeleza kuokoka kwa mtumishi wa Bwana Paulo, Sauli. Lakini utaona sura ya 8 okay, samani. Sura ya 9 na ya 10 inaeleza habari ya Petro na kwenda nyumba ya Kornelio. Sawa eh? Lakini baadaye inaanza kuturudisha tena maeneo ya Samaria pamoja na Yuda. Nenda kasome wakati wako, tutakuwa tunasoma kidogo kidogo tunapoendelea. Kwa hiyo sura ya 8 inaanza injili, inaanza kwenda Samaria, inaanza kwenda Uyahudi yote, na hata Paulo na yeye nani Petro naye anakamatwa na Roho Mtakatifu anamwambia avuke mipaka, nenda kahubiri kwa watu walio nje ya Wayahudi. Tunaona baadaye Paulo naye anaokoka, sura ya 9, sura ya 10. Baadaye tunarudi tena sura ya 11 na ya 12, tunamwona tena Paulo sasa anaitwa kwenda Antiokia. Na sura ya 13 mpaka 28 injili kwa mataifa yote, miisho ya nchi tunaiona kuanzia mstari wa sura ya 13 mpaka ya 28. Kwa hiyo kifupi, huu mstari wa 8 umesema mtapokea nguvu, alafu mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, sura ya kwanza hadi ya 7, Uyahudi hadi Samaria, sura ya 8 hadi ya 12, alafu hadi mwisho wa nchi kwenda kwa mataifa mbalimbali, sura ya 13 mpaka 28. Basi nifundishe jambo moja tu katika hii sura ya kwanza, na hii ni mstari wa kwanza hadi wa 5. Nitaishia hapo leo, alafu wiki ijayo nitakufundisha. Hebu tusomee mstari wa kwanza hadi wa 5. Kama nilivyosema, tunafanya exposition ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa jambo la muhimu la kwanza ambalo nalifundisha lipo katika hiyo mistari. Twende.
Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kutesa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Neno anataka kulifundisha katika mistari hii ni umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu anakutana na wanafunzi. Ukisoma hiyo mistari ya mbele, alikutana nao kwa siku 40. Alitembea nao miongoni mwao, baada ya kufufuka alijidhihirisha kwao kwa siku 40. Lakini kinachonishangaza na ambacho kikushangaza na wewe ni hiki. Anawaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mpokee nguvu. Anaahirisha uinjilishaji, anaahirisha kwa kitambo huduma yake, anasimamisha mchakato wa kuhubiri Injili hadi wabatizwe Roho Mtakatifu. Wewe ni nani unadharau Roho Mtakatifu? Yesu mwenyewe anaahirisha, anawaambia kihelehele chenu cha kuhubiri. Petro, najua wewe ni faster faster kama Dr. Maboko. Si unajua mimi ni faster faster? Mimi huwa najionaga kwa Petro kabisa. Yaani mimi najionaga kabisa kwa Petro. Hii pap pap. Mke wangu anajua. Mimi likitokea jambo hivi prr, prr, prr. Mimi nakupa na solution hapo hapo. Naweza nikakosea, najua. Sikatai. Kabisa naweza nikakosea. Lakini mimi ufasta faster. Ai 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 ai. Mimi sitataka tukae, yani kumetokea tatizo, tuanze kujadili masaa. Yaani hapo hapo akili imeshakuja ya nini? Mama, kwa nini usipige simu? Mke wangu mwingine tunapishana kidogo, anambia ah, subiri haste haste. Chonde chonde kidogo kidogo. Huyu ndo ananidhibiti, si nawaambia. Mara nyingi nawaambia mama yenu mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Mke wangu amenidhibiti, amenisaidia sana. Ningeshajigonga na ngeo zingekuwa nyingi. Bwana anisaidia. Ndio Mungu anavyo balance, anajua kubalance, unajua. Fundi. Yo, hivi kufanana nyewe mnafikiri kufanana namna gani sasa? Yaani pamoja na kukusaidia kwenye mapungufu yako. Nyewe mnachojua tu kwa sasa mkiwa wote wote paragu paragu wote. Wote faster faster. Mtafika wapi? Mimi Mungu abalance mambo. Na ndo hapa nafundisha. Okay, tuache hayo. Yesu anasema wewe Petro, najua wewe ni haraka haraka sana. Nikisema itabidi watanikamata, baada ya siku 3 nitafufuka. So hamna atakayekukamata, mimi nikiwepo, hamna. Ambia toka pepo, shetani, hebu rudi nyuma. Ndio Petro. Si mliona alivyokuwa faster? Amekuja tu asema Yesu, hivi kwani tusiete majeshi tu hapa? Akachukua upanga wake, fyeka sikio la mpendwa mmoja. Kijana mmoja ametumwa na makuhani. Wachwa! Petro, rudisha upanga. Wewe mbona haraka haraka hizi? Sasa ndio huyo umwachie. Kwamba Yesu tumeachana naye mlima wa Mizeituni bila hata kujazwa Roho. Yaani hapa na mimi ndo aliniambia kabisa, sema chunga kondoo wangu utakapoimarika. Chunga kondoo wangu. Si ndio? Si Petro alikuwa na maneno hayo? Amwambia nimemwona shetani anataka kuwapepeta kama ngano. Petro sikiliza, utakapoimarika wachunge, lisha kondoo wangu. Anasema mimi ndo nilipewa kijiti. Yesu ameshaondoka wanangu. Mimi ndo niliwapeleka tukaenda kuvua samaki. Sasa kinaeleweka. Sasa ni kijiti, injili mbele. Ndio Petro. Utakwenda kusoma hapo mbele faster faster, hata wakati wanaendelea na ibada yake akasema hivi tuchague mtu mwingine wa kumrithi. Sijui alikuwa sahihi, wengine wanasema hakuwa sahihi. Jamaa huyu bana, yaani wameambia mumsubiri Roho Mtakatifu, wanapiga maombi, ghafla akaanza akaleta hoja. Akasema tutafute mtu wa kumreplace hapa, Yuda ambaye ameambia tupige kura. Mnasemaje wapendwa? Ndio Petro. Sasa ndio muachie huyo jamaa. Sasa Yesu akasema msubiri. Nataka leo toka na hiki kitu. Roho Mtakatifu ni wa kusubiriwa ili tuifanye kazi ya Mungu kwa usahihi. Sijui kama unanielewa. Mstari wa 5, hebu rudie.
Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji,
Yohana alibatiza kwa maji,
bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku
baada ya siku hizi. Sasa nashukuru Mungu, mtumishi wa Mungu alitusaidia kuhusu neno kubatiza. Neno kubatiza maana yake ni kuzamisha, immerse. Si mnafahamu? Sina haja ya kuzungumza sana. Nataka tu nikifafanue hichi kitendo ambacho Yesu anakizungumza kidogo. Na hii ndio kuna confusion kati ya, nifafanue kati ya Roho Mtakatifu kuwa ndani ya mwamini na mwamini kubatizwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio nikusaidie tu alafu tuondoke.
Hapa alichokuwa kikizungumza sio Roho Mtakatifu kuwa ndani ya waamini. Anasema baada ya siku hizi chache nyie waamini mtabatizwa kama vile vile mlivyokuwa mnamuona Yohana Mbatizaji anawazamisha kwenye maji. Sasa mimi ndiye mzamishaji wa kwenye Roho Mtakatifu tupwi. Yaani unaingizwa kile kitendo ulivyobatizwa hapo, hicho kisima chetu hapo, nilivyokuzamishaga wewe hivyo ndivyo unazamishwa kwa Roho Mtakatifu. Ni kitendo tofauti. Kubatizwa. Kubatizwa tumeshasema ni kuzamishwa. Sasa kuna maneno mengi huwa yanatumika. Matendo 1:8. Nisomee maneno mengine kuhusu hiki kitendo kinavyozungumzwa. Matendo 1:8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Akisha kuajilia juu yenu, sio ndani yenu. It's not indwelling of the Holy Spirit. Sio kukaa ndani yenu. Kuna maandiko mengi na labda nitapata nafasi ya kuyafundisha ambayo Biblia inasema Roho Mtakatifu aliye ndani yenu. Sasa hii kitendo cha kubatizwa, Yesu ametamka kwanza kubatizwa, mstari wa 5. Mstari wa 8 anasema kuja juu ya, upon. Yaani anashuka juu ya waamini. Mnakumbuka Yesu alivyoshuka huwa juu ya kichwa chake. Yesu alikuwa hana Roho Mtakatifu. Roho alikuwa hafanyi kazi kwa Roho Mtakatifu. Sasa hapa kitendo kinaelezwa pia ni kuja juu. Haya, mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 15 hadi wa 17.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu.
Kuwamwagia. Hivi ulishawahi kumwagiwa wewe? Unajua maana ya kumwagiwa? Ni kuchukua hii maji tone hili na kufanya hivi, nafanya. Ndio nimemwagia. Chukua ndoo ya maji. Wa! Inaitwa kumwagiwa Roho Mtakatifu, si ndio? Jamani, si tunasoma wote Biblia?
Ndio.
Hicho kitendo kinaitwa kubatizwa, kinaitwa Roho Mtakatifu kuja juu, kinaitwa kumwagiwa. Umemaliza mistari yote hapo?
Nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Haya, twende Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 hadi 47.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote.
Kushukiwa. Tunapata neno jingine, kushukiwa. Ni kama kuja juu pia. Ulishawahi kushukiwa kitu wewe? Hiyo unaelewa maana ya kushukiwa wewe? Hii speaker ikushukie ndio utaelewa maana. Njoo usogee hapa. Ndio utajua maana ya kushukiwa. Kama huelewi kushukiwa. Roho Mtakatifu atawashukia. Malizia.
Akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa. Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa.
Afadhali amezungumza tena kumwagiwa. Wakashangaa kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa Roho Mtakatifu
kama wao,
kama walivyofanyiwa siku ya Pentekoste. Wakasema, hey, wamemwagiwa ise. Hivi mnafikiri anazungumzia kukaa ndani ya waumini? Haya, tutafafanuliana tu. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 6.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Akaja juu yao. Na yeye tena anazungumza ile ya kuja juu. Kwa hiyo mnaona lugha zinazotumika, eh?
Kuja juu, kumwagiwa, kumiminiwa, kushukiwa, kubatizwa. Haya, nimalizie na haya. Kujazwa. Kuna kujazwa. Matendo ya Mitume 2:4 ambayo tutaifikia tu baada ya muda mfupi, tutakuja kusoma hiyo sura ya 2 mstari wa 4.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote wakajazwa. Lugha inayotumika ni kujazwa. Hivi unaelewa maana ya kujazwa? Hivi glasi ikiwa iko chini pale nusu imejaa. Hivi unaelewa maana ya kujazwa? Kusesekela. Mpo Wasukuma? Yaani kujaza mpaka yanamwagika. Hapo ndio tunasema kumejaa. Kakibaki tukaenda hii glasi haijajaa hii. Furika. Ni mafuriko ya Roho Mtakatifu. Kujazwa.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
Asante. Walipojazwa wakaanza kusema. Mstari sura ya 4 mstari wa 8. Sura ya 4 Matendo ya Mitume mstari wa 8.
Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu.
Akijaa Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie kitu. Mlimsikia mhubiri aliyefundisha asema hiki kitendo cha kujazwa ni cha mara kwa mara, cha mara kwa mara. Mnaelewa? Sio cha mara moja. Ile ya kukaa ndani anaweka muhuri, Biblia inasema tunaitwa wana. Yesu na Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu wanakuja kukaa ndani, tunaitwa wana wa Mungu. Pale umeokoka, umekuwa mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu amekuweka muhuri. Lakini hii ni kitu kingine. Petro alijazwa siku ya Pentekoste. Sikiliza, ile siku ya Pentekoste sura ya 4 amejazwa, sura ya 2. Lakini sura ya 4 tunaona tena Petro anasema akijawa Roho Mtakatifu. Kujawa. Sasa hapo ni Roho Mtakatifu kwenye utendaji. I say, I wish watu wao wanafanya kazi ya Mungu wamejawa Roho Mtakatifu. Unajua hata ninapohubiri hapa ninasikia miali ya moto, nasikia kusisimka. Natamani watu wafanye kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndicho hicho anasema akijaa, alipojaa Roho Mtakatifu akasemaje?
Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyopona, jueni ninyi wote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha.
Unaweza ukasoma kwa wakati wako, mtasoma. Sikiliza, unajua wakati ule kiwete wanamletea za kuleta. Unajua, ngoja niwasaidie watu wa Mungu. Kanisa limeachwa kipindi Warumi wanatawala. Kanisa limeachwa kipindi Mafarisayo na Masadukayo, maskola wa Injili ya Kiyahudi wamebobea, wabobevu, sio kina Petro. Wabobevu wa theolojia walikuwepo. Ndicho kipindi unatakiwa ukahubiri. Kama unavyotetemeka leo tukikwambia. Nenda tukamhubiri meneja wa TRA. Nimekuja. Sijui Dr. Maboko alinituma. Alikutuma Dr. Maboko? We. Kujua hata namna ya kuanza kuhubiri. Anasimama mbele ya hawa jamaa wanampinga. Petro huyo alikuwaga mwoga, anaambiwa wewe hata sauti yako ni kama ya Yesu. Anasema mimi simjui hata Yesu. Huyo ndio leo anasimama pale, kabinti ndio kalimzingua. Anasimama mbele ya wakuu wa Sanhedrin, wabobevu, ambia mnahubiri kwa jina gani? Ujasiri ndio nguvu. Sasa atakuja atawatia nguvu. Nguvu ni pamoja na ujasiri. Unajua unatetemeka kuhubiri, hata tukumwambia tu unajua Yesu anaokoa. Unajua kwa sababu gani? Roho Mtakatifu. Afadhali mzee. Ni kweli ni mtoto wa Mungu. Mbinguni unaenda. Unafikiri mimi nakukatalia? Mbinguni unaenda. Ilo utafika kwa tabu. Manake hata nguvu za kushinda majaribu ni unajilazimisha kwa kweli. Leo umeanguka, kesho upo. Kesho pwejeje, mchungaji tena.
Mtapokea nguvu. Petro anasema akijawa Roho Mtakatifu akasema, sikiliza, mtu yote akituuliza huyu ni kwa jina la Yesu amepona huyu mtu, na hakuna jina jingine. Alifika mahali akaambia tuwasikilize nyie au tumsikilize Mungu? Hukumuni wenyewe. Ambia, Gamalieli siku moja akawaangalia akasema, he, hawa jamaa, he, hebu tokeni kidogo. Hawa jamaa wasije wakawa wanasema kweli, hawa jamaa tunawafahamu, hawa ni wavuvi hawa, lakini ujasiri huu kama wa Yesu. Oh, Roho Mtakatifu anakufanya ufanane na Yesu mwanangu. Nitakufundisha Roho Mtakatifu sana. Kwa hiyo Petro anajawa hapo. Haya, tumalizie mstari wa 31. Hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 31. Petro tena.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu.
Hapo ni kanisa lote walipotishiwa, alafu wakasema twendeni tukaombe wapendwa.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Wote wakajaa Roho Mtakatifu.
Wote wakajaa. Si hao hao walijazwa Roho Mtakatifu sura ya pili. Si sura ya pili wamebatizwa, wamejazwa, wamemiminiwa. Hapa tena wamepiga maombi wakajawa. Na hapo akasema ukisikia maombi waliomba Mungu tutie ujasiri. Baba tutie ujasiri tulihubiri neno. Na Roho Mtakatifu akaona hawa jamaa ni kujazwa tu. Wewe je, kiu ya kujazwa unayo? Uliojazwa mwaka 47 mpaka leo. Nilijazagwa nikanena kwa lugha. Alafu toka hapo nitakufundisha kwenye hili. Moja hapo hiyo maombi. Unajua unamchaji. Mbona simu wewe unachaji? Ikifika tu baa ya mwisho chwe kwenye umeme. Ila kiroho chako. Hey, kiroho sasa tunaenda mbinguni. Hamna shida. Niliokoka mwaka 47. Wakati tulikuwa na mikesha. Tunashangaa siku hizi kanisa la Dr. Maboko hata mikesha hamna. Mambo ya ujenzi ujenzi haya. Mungu na nawaambia tukimaliza hili kujenga mikesha inaanza hapa.
Amen.
Na ndio natangaza mwanze kujua. Si mnasema tumepoa hatukeshi. Nikiwakesesha hapa na baridi mtakesha kweli? Najua wapo watakao kesha wasema kwa uweza wa Roho Mtakatifu tutapiga. Hapo sasa ndio nawataka. Sasa nitawatengenezea mahali pa starehe kabisa. Mwezi wa 8 wa 9 mikesha hapa. Kila Ijumaa, alafu nione sasa. Tunachaji. Hatutaenda bila Roho Mtakatifu, hatuendi. Watu watakatifu. Kanisa la kwanza walipotishiwa tu nyau kidogo wakaenda kwenye maombi. Wameenda kwenye maombi, Roho Mtakatifu akaona hakuna cha zaidi. Piga tena, bandika, jawa Roho Mtakatifu kutoka pale kama vichaa. Soma hiyo sura inayofuata, kama vichaa wanapiga injili kama wana akili. Yaani hapo ndio napenda Roho Mtakatifu. Mimi nataka kulichaji hili kanisa. Roho Mtakatifu awe, tumpe kipaumbele wanangu. Wanangu tumpeni kipaumbele Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Aya, malizia ngapi? 13:9. 13:9 na 13:52. Nawaelezea tu Roho Mtakatifu.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu,
Akijaa Mtakatifu Akamkazia macho.
akamkazia macho.
Wanasema nini? Sio wewe. Umependeza dada. Ni hivyo hivyo tu. Ni Mungu anatusaidia. Anakusaidia. Kaza macho, ambia nini? Nimependeza ni kweli. Bwana Yesu ananitakatisha. Alafu asema, "He, wewe dada ukoje?" Ambia ndio hivyo Roho Mtakatifu. Anza kanyaga kanyaga. Mungu wa Israeli nisaidie. Yaani jamani, hii somo hili tutakwenda vizuri tu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akamkazia macho. Haya, mstari wa 52.
Na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu.
Walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu analeta furaha pia. Walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Wewe umejaa nini? Roho Mtakatifu huwa hujagi. Hii kitabu ya Matendo ya Mitume. Sasa nimalizie kwa kusema hivi. Tendo hili, haya sasa, haya matendo. Tendo ni tofauti kabisa, nishaeleza, ni tofauti kabisa na Roho Mtakatifu kuja ndani ya mwamini.
Kizungu nasema indwelling of the Holy Spirit. Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa 16. Uone hiyo kitendo, tofautisha kidogo tu na hii ninachokuambia. Wakorintho wa kwanza 3:16.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Ni kweli. Unafikiri nakukatalia? Wewe ni ulivyookoka tu. Ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Sura ya 6 mstari wa 19. Hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu
Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, hapo hapo. Warumi 8:9. Warumi 8.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili, bali mwafuata Roho.
hamfuati mwili, Mwafuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Ndio hapo panawachanganyaga watu. Huyo ni Roho anapokuja ndani yako baada ya kuokoka, unakuwa wewe ni wa Kristo. Usipokuwa na Roho pia sio wa Mungu wewe. Sawa eh? Nimesoma mstari wa ngapi? Wa 9. Sio?
Ndio.
Wa 11. Hiyo hiyo sura ya 8.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Kukaa ndani, kukaa ndani, kukaa ndani, kukaa ndani. Waefeso 1:13-14. Waefeso 1:13-14.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Mmesikia neno, wokovu mlioupata,
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi,
mkamwamini Yesu, Roho akawatia muhuri,
yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
Ndio. Sikiliza, sikukatalii una Roho wa Bwana. Yaani ajenda tutoke nayo ni hii hapa kwenye hili somo. Kuna Roho Mtakatifu kukaa ndani na ni kitendo tofauti na Roho Mtakatifu kukubatiza, kukujaa, kumwagiwa. Yaani sijui nikuelezeje, naamini Roho Mtakatifu atanisaidia.
Amen.
Ni vitu viwili tofauti kabisa. Ulipookoka tu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu walikuja kukaa ndani yako, ukaitwa mwana wa Mungu. Sasa Roho Mtakatifu kama tulivyosoma, tutaanza wiki ijayo nafikiri baada ya sikukuu ya watoto. Tutaanza kuona jinsi ambavyo hata ile nguvu inafanya mambo gani. Kifupi kabisa ni kwamba inakuongezea. Biblia zinasema kuwa empowered. Mshasoma neno empowerment. Kuwa empowered hivyo hivyo, kutiwa nguvu. Ni kwamba vitu ulikuwa unavifanya kwa standard hii, sasa unavifanya kwa standard ya juu. Ndio nimekuambia kina Petro hawakuwa wenyewe baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Sio Petro uliyekuwa unamuona anadimba dimba kule nyuma. Sio kwamba alikuwa mtume na amechaguliwa na Yesu. Na Yesu anamwambia msiondoke, bado hamna nguvu nyie. Fikiria, Yesu anamwambia nyie hamna nguvu. Si mlishawahi kuhubiri mkaenda mkasema hata pepo zinatii, lakini hamna nguvu, ninajua. Na wewe usidanganyike kwa sababu wewe unahubiri hubiri na kufanya fanya na kuimba si na kufanya nini. No. Kufanya kwa ubora zaidi, kwa nguvu zaidi, kwa viwango na standard za juu, Roho Mtakatifu lazima ubatizwe.
Amen.
Na ndio maana tunaambiwa hata tukichagua viongozi wasio wameongoka hivi karibuni, hawajajazwa Roho Mtakatifu. Hapo majaribu. Hivi mnafikiri mimi nakula bata hapa kwa mchungaji? Njoo. Yaani kuna vitu jamani, tukubaliane, havitaenda. Hii dunia mimi niwaambie, maisha tena kizazi hiki, yaani bila kumpa nafasi Roho Mtakatifu hatutoboi. Niwe mkweli kabisa, hatutoboi hata kama kanisa, kama mtu binafsi. Sasa huyu ndio nitakayemuongelea. Huyu nimekufafanulia kidogo kubatizwa maana yake nini. Sasa nitakuja kufafanua hizo nguvu.
Unajua neno linatumika Kigiriki ni dunamis. Inatokana na neno root ya Kiingereza na dynamo, dynamite. Si mnajua? Maana ile nguvu ya mlipuko. Yaani zile tambi zile baruti mnavyochomeaga nyewe wenyewe mnaokwenda kwenye migodi huko, baruti zile. Hiyo ndio inafananishwa nguvu inayokuja ya Roho Mtakatifu. Sasa ndio nitakufundisha sasa. Sasa wewe utaishi kweli bila dynamite? Bila dunamis? Kweli kabisa unatoboa? Haya, tukutane mbinguni. Twendeni paradiso kwenye mji wa raha. Hata hawa jamaa huko mbele wakasema, Yesu ndio unataka kutuletea ufalme saizi? Anasema sikilizeni, haya mambo ya ufalme hebu acheni kwanza. Kuna kazi ya kufanya, nitawaambia wiki ijayo. Kuna kazi ya kufanya bado. Sio juu yenu mambo ya ufalme saizi. Mnawaza tu ufalme. Wewe unawaza kwenda mbinguni saizi. Tukuombee basi uchomoke. Sasa si utaki kufanya kazi ya Mungu. Na asante, tunafundishwa pia kuhusu kazi ya Mungu kupimwa. Hiyo kazi hiyo inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu na tulifundishwa. Roho wa Bwana, naomba tusimame. Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.